Tuingie kwanza kwenye familia. Ni familia. Kabla ya familia, pengine binadamu unaweza kuwa na nia njema ya kuingia kwenye familia, lakini familia hiyo hiyo ambayo umeingia ikawa ndio sababu ya kukuumiza, ukashindwa kuifurahia. Kuna kitu tunakiitaga maumivu ya ndani. Maumivu ya ndani ni maumivu yasiyoonekana, hayaonekani kwa macho, lakini yanamuua mtu taratibu. Yaani hayaonekani kwa macho, lakini yanakutafuna pole pole, taratibu. Na ukitaka kuelewa vizuri, tusiongee tu kutoka hewani. Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, niambie maumivu aliyokuwa nayo. Alikuwa hawezi kumwambia mtu. Ametumia pesa, ameenda kwa watu matabibu, wamepambana, amepoteza pesa zake na hakupona. Fikiria maumivu aliyokuwa anatembea nayo. Na kuna wengi wanatembea na maumivu kama hayo siku hizi na hawana mahali pa kuyatolea. Na wengi bado hawajajua kwamba lazima kwenda kugusa pindo la Yesu. Bado hata wakigusa wanaona kama hajibu. Mungu ameonekana pia kama anakaa kimya mno. Na kwa nini Mungu anaonekana anakaa kimya mno? Wanasema kuna sababu inaweza kufanya wewe upoteze imani kwa Mungu. Sababu ya kwanza ni kuomba vitu vipya tu kwa Mungu kila wakati na kusahau hivi ulivyo navyo vimetoka kwa Mungu. Yaani wewe kila siku ukipiga magoti unaomba vitu vipya. Mungu ninakuomba niongezee tu Baba huu mtaji. Ila huu ulionao unaona kama sio Mungu amekupa. Unaona kama ni juhudi zako. Hapa ndio unakorofishaga hapa. Kila siku ukipiga goti unaomba kitu kipya. Unasahau vyote ambavyo amekupatia. Yaani viko vingi ambavyo amekupa unavyo mkononi, lakini huvioni, huoni kama ni yeye amekupa. Kwa sababu huoni kama ni yeye amekupa, unaona hana nguvu. Unataka kipya. Atakapokupa kipya ndio utamhalalisha kwamba wewe una nguvu. Asipokupa unapoteza imani. Lakini tunaalikwa tujue kwamba imani yetu inatakiwa tujue vyote tulivyo navyo vinatoka kwa Mungu. Kitu kingine ambacho kitakufanya usione kama Mungu yupo ni kutaka zaidi. Nakumbuka ishara kuna injili ya juzi nadhani Alhamisi. Kutaka ishara. Yesu amefanya mengi mazuri, lakini umeshindwa kuona, unataka zaidi. Kutaka ishara. Lakini kitu kingine kitakufanya uone Mungu hayupo ni wasiwasi, skepticism. Kuwa skeptical, mtu wa mashaka mashaka. Ni Mungu kweli? Na wasiwasi. Mtoto amepona, sidhani kama ni nimepambana, usinione hivi mwanamke mimi. Ni Mungu. Basi na kadhalika. Turudi kwenye maumivu sasa hapa. Huyu mwanamke alikuwa anatokwa na damu, alikuwa na maumivu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, maumivu ya ndani. Haya ni maumivu ambayo hayapigi kelele, hayapigi yowe, lakini yanakula taratibu ndani ya moyo wako, yanakutafuna taratibu, yanakupunguza nguvu kila siku, yanapora furaha yako, na wakati mwingine yanakufanya uishi kama maigizo nje nje tu, lakini ndani tumechoka, tumeumia, tumevunjika vunjika. Hata sasa hivi unaweza kukuta hapo, unaona wamevaa vizuri, watu wamekuja hapo wamevaa vizuri na nini, watu vizuri, lakini kumbe moyoni mtu amevunjika vunjika, hujui.
Ana maumivu yake. Pengine leo hata alikuwa amebaniwa asije, akaamua kutoroka kistaili. Sasa hivi yuko hapa anawaza nitarudije? Ni kutoka nimetoka, kurudi nitarudije? Sasa kuna sababu, kuna vitu ambavyo vinaweza kusababisha maumivu. Kuna maumivu ambayo watu wanaweza kuyaona kama ugonjwa wa kimwili, ajali, ulemavu. Lakini kuna maumivu ambayo mara nyingi hayajulikani kwa macho ya nje. Haya ndio yanatafuna watu sasa. Yaani haya ndio yanatafuna kina mama wengi. Yale ambayo hayaonekani. Watu wanaumwa, watu wanakufa kidogo, wananyonywa. Ni kama mtu anakunyonya damu taratibu, lakini humuoni. Maumivu mara nyingi ambayo hayajulikani kwa macho ya nje. Kwa mfano, maumivu ya kukataliwa. Upendwi, umekataliwa. Utaonyeshaje kwamba nimekataliwa? Utamuelezaje mtu? Mpaka tutakapoamua pengine kuongea labda na padri. Maumivu ya kuumizwa na maneno ya watu. Ulisengenywa, umebeba, huna uhakika nani alisema, lakini kuna msamaria mwema amekuletea taarifa. Yaani upo upo tu. Ukiangalia kila mtu unaona kama ndio yeye alikusema. Unatembea kama mbwa aliyerushiwa jiwe. Huna raha, maumivu ya ndani.